Waandishi wa habari ambao wako tayari kusikia kiufundi kutoka kwenu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Okay, asante sana. So, kwanza nichukue nafasi hii kushukuruni nyote kuweza kuwepo hapa. Pia nijaribu ku apologize, tumejaribu kuchelewa kulingana na matatizo ambayo hayakuwa katika uwezo wetu, yako nje ya uwezo wetu. Yes, kama tulivyotangulia kusema hapa kwamba tuna mchezo wetu muhimu sana kesho na Niger. Ni mchezo ambao kwa ufupi unahitaji matokeo ili safari yetu ya kwenda AFCON iweze kukaa sawa. Tunawaheshimu Niger, ni timu moja nzuri, tujaribu kuwafuatilia mechi zao ambazo wamecheza. Tunawaheshimu, lakini tunaamini kwamba tuko vizuri maana kwamba tunajaribu kutrain, tujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi yetu mbili za mwisho hapa, especially na Uganda, katika mechi ambayo tumecheza hapa. Kuna matatizo yametokezea, tunajaribu kuyarekebisha, lakini kuna vile vizuri ambavyo tumejaribu kuvifanya, tunajaribu kuviendeleza. Kwa hivyo naamini kwamba tuko vizuri kwa asilimia karibu 90, na naamini kwamba tutapata matokeo inshallah katika mchezo wetu wa kesho.
Inshallah tutapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho, ndivyo anavyokamilisha kocha Hemedi Morocco. Kama kuna maswali kwa kocha kuelekea mchezo wa kesho. Zai,
Naitwa Zaina Mohamed, natokea Rema Media. Kocha, tumezoea mara kadhaa kumuona Aishi Salum Manula kwenye goli la Taifa Stars. Safari hii anakosekana, pengine nini mmezungumza na safu ya ulinzi pamoja na golikipa ambaye atakwenda kukaa langoni katika mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu?
Jibu. Kuna mwingine au nijibu?
jibu kwanza.
Taifa Stars ni timu ya Tanzania, kila mmoja ana deserve kucheza kulingana na performance yake. Nafikiri Aishi, kila mtu anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi kwa sasa, sio? Kwa hivyo tumeliangalia hilo, lakini tuna wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama Aishi, na tunawaamini na that's why tumewachagua. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na position hiyo, tujaribu kuifanyia kazi kadri ambavyo tunaweza, na nafikiri sasa hivi iko vizuri kwa wale ambao wapo.
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na kocha Morocco, kwamba Tanzania si kwamba huwa haitengenezi nafasi za kufunga, ila kwenye kuzitumia ndio imekuwa shida. Labda hilo mmelifanyia kazi kiasi gani ili kuweza kuhakikisha basi matumaini yanafufuka kuelekea katika mchezo huu wa kufuzu dhidi ya Niger?
Yes, naungana na wewe, tuna matatizo ya finishing katika kipindi cha karibuni, sio? Na hata ukitazama result zetu haziko katika average nzuri. Ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo, ni lazima tu score goals ili tupate nafasi. Kwa hivyo mimi nafikiri since tumeanza training, tumejaribu kuifanyia kazi kwa kiwango kikubwa mno. That's why I'm confident kwamba tuta score goals katika mechi ya kesho. Kwa hivyo nitoe wasiwasi tu kwamba tumelifanyia kazi na kwenye training inaonekana liko workout. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukascore so many goals kesho.
Swali lingine huyu, alafu utafuata wewe.
Kwa jina naitwa John Maro, natokea Tanganyika Gazeti. Kocha, tungependa kufahamu kwa niaba ya Tanzania, kuna vijana wengi ambao wameingia kwenye kikosi kutoka nje na Watanzania inawezekana wakawa na hofu kwa muda huu mchache ambao mmepata kukaa na timu kiufundi. Kuna matumaini gani ambayo benchi la ufundi mnao kwa hawa vijana ambao wameingia kwenda kuisaidia timu katika mchezo ambao tunahitaji pointi tatu?
Okay, mimi nafikiri tuna nafasi ya kila mchezaji Mtanzania ambaye popote alipo deserve kucheza national team as long as performance yake iko vizuri, na wala hatujabahatisha, tumejaribu kufuatilia since baada ya kuanza mechi na Uganda, follow up wachezaji wote ambao wanacheza nje na ndani kwa performance yao, na tuliowachagua tunaamini wanaweza wakatuwakilisha na kuondosha kile ambacho tunakihitaji au kupata kile ambacho tunakihitaji kwa muda mrefu. Kwa hivyo to be honest, tuna imani nao na that's why wako kwenye national team kwa sasa.
Swali lingine
Naitwa Sostenes Ndunguru kutokea GMT TV. Coach, kwanza ningependa kufahamu hali ya kikosi kwa wachezaji ambao wako kambini mpaka sasa, lakini kama kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana kwenye mechi ya kesho kutokana na sababu yoyote kwa siku hizi ambazo wapo kambini.
Okay, tuna kikosi cha wachezaji 30 kwa sasa hivi na wote wako vizuri, wanaendelea na mchezo, isipokuwa mchezaji mmoja nafikiri Daudi Loti ambaye amepata injury. Since amekuja pale bado hajaweza kutrain na sisi. Kwa hivyo the rest wako vizuri na kila mmoja anaonyesha passion, anataka kucheza. Tuna section ya mwisho ya leo ya training jioni. After that tutaweza kujua kila, lakini kila mmoja iko ngumu kwetu sisi, kila mmoja anaonyesha passion, anataka kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha wa Morocco, kesho tunaenda kucheza kwenye mechi ambayo tunahitaji sana matokeo ili tutengeneze matumaini makubwa zaidi. Ukiangalia Algeria tayari wao wamesha qualify, watu ambao tunapambana nao ni Uganda, na kwenye mchezo wao wa mwisho walitufunga. Tuna mechi dhidi ya Niger ambao tulitoka nao sare pia. Inaonekana mara nyingi tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na mechi ambazo zinazohitaji ushindi tumekuwa tunashindwa ku maintain ile pressure. Ni nini kinapelekea? Ni kwamba wachezaji wanakuwa na wao wako overconfidence ama hawanashindwa kuhimili mazingira haya ya pressure, licha ya kwamba tuna wachezaji nyota kama hawa kina Himidi wanaocheza soka kwenye ligi kubwa na ambazo zina ushindani wa hali ya juu?
Okay. Of course ni mechi ambayo anahitaji kupata matokeo. There's no way. Ni mechi ambayo itafungua mlango wetu. Tumekuwa katika kipindi cha karibuni hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. That's to be honest. Nafikiri wachezaji wameanza kwa pressure zaidi. Kwa hivyo ziko weakness ambazo tunajaribu kuzirekebisha. Moja kitu ambacho tunafikiri bado wanakuwa wanacheza katika under pressure, especially wanapocheza. Kwa hivyo tumelifanyia kazi swala hilo na naamini kwamba mentality wako vizuri. Nafikiri hicho kitu kitaondoka.
Swali lingine?
Naitwa Hussein Shafii, mwandishi wa habari kutoka TBC. Mara nyingi timu za taifa huwaga hazikutani mara kwa mara, inatokeaga kwa sababu maalum tu kwa mashindano ya kimataifa wanakutana. Nitaka kufahamu kutoka kwako coach kwamba muda uliopata au muda mliopata kuandaa kikosi unatosha na haitakuwa sababu kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nafikiri muda unatosha. Mashindano yako back to back. Bado mimi nafikiri sasa tuna muda mzuri tumepata kulinganisha na mechi ambazo tumecheza na Uganda ambazo zilikuwa back to back. After 3 days unacheza na mechi nyingine. Hapa tumepata more than 10 days. Kwa hivyo mimi nafikiri kulingana na mashindano haya zinatosha. Preparation na national team ni wachezaji ambao of course wako vizuri, wanakuja kwa muda mchache tunapata muunganisho. Kwa hivyo kunatosha kiasi fulani.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha kama lipo.
Yameisha.
Kocha amewakata kiu kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maswali ambayo mlikuwa mnajiuliza yamepata majibu. Sawa. Himidi, karibu kwa niaba ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Niger.
Asante. Habari ya mchana. Mimi kama Himid kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kusema tuko tayari asilimia kubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa ni jukumu letu kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya, lakini hatuwezi kufanya peke yetu pasipo support yenu nyinyi waandishi wa habari, kuita watu uwanjani pamoja na yeyote atakayekuja uwanjani kusupport timu, aje kusupport timu yake. Hii ni timu yenu, so tunawahitaji sana nyinyi kwa ajili ya sisi kufanya vizuri. Na asanteni.
Wanawahitaji sana mashabiki ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya hamasa. Maswali kwa Himidi Chumvi.
Naitwa Isa Dede kutoka Bongo 5. Kwanza Himidi, mambo vipi? Nafurahi kukuona ndugu yangu. Nataka nifahamu kama mchezaji mwandamizi katika kikosi cha timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wameitwa kutoka mataifa tofauti wanacheza nje, wewe unawaambia nini Manake wengine ndio mara ya kwanza, watu kama kina Tiba John.
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, ni timu yetu. Mtanzania yoyote ana nafasi na anastahili kucheza hii timu. So kwa sisi ambao tuko experience kidogo, ni kazi yetu kwa yoyote anayekuja, iwe kwa mara ya kwanza au amekuja mara nyingi, kumkaribisha, kuzoea atmosphere ya timu na kujiona yuko nyumbani ili aweze kuchangia chochote alichonacho kwa ajili ya timu yetu.
Yes, Himidi, nikupongeze kwa
Jitambulishe tafadhali.
Nixon Bond kutoka Rema TV. Moja kwa moja kwenye swali, Himidi, wewe ni professional. Matokeo ya mwisho ya timu hayakuwa mazuri kwetu sote kama Watanzania. Binafsi kuitwa tena timu ya taifa, kuna wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza, wengine hawajaitwa kwa muda mrefu, mchanganyiko uliopo, binafsi unatazamaje mentality iliyopo hivi sasa kuelekea kwenye mechi dhidi ya Niger? Wachezaji wanaitaka mechi au tayari matokeo ya mwisho yaliwa let down?
Of course, matokeo ya mchezo wa mwisho yalitu let down sisi na mimi na Watanzania wote kwa ujumla, na yalituachia kama kidonda au tuseme deni. So kwa kila aliyekuwepo sasa ambaye labda ndo mara ya kwanza kuwepo na aliyekuwepo katika mechi iliyopita anajua nini tutakuwa tufanye ili tuweze kupata matokeo na kuwasahaulisha kitu kilichotokea. So naamini wachezaji wote wako tayari kuanzia wapya tena ambao for the first time nafikiri wanakuwa na kiu zaidi ya kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo sisi kama experience ni jukumu letu kuwasaidia waweze kudeliver kitu kinachotakiwa katika timu yetu.
Okay, naitwa Hussein Shafii wa TBC. Kuna kitu kinaitwa kupambana kwa jasho na damu. Okay, naitwa Hussein Shafii wa TBC. Kuna kitu kinaitwa kupambana kwa jasho na damu, kufia uwanjani, kupambana mpaka kieleweke. Mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa Taifa Stars kama timu ya taifa ambao kishinda kutoka katika mazingira mazuri ya kusonga katika michuano ya AFCON. Wachezaji, mnalichukulia hilo kama ahadi kwa Watanzania kwamba mtapambana kwa jasho na damu?
Nafikiri katika mpira au katika mchezo, let's say mpira sana tunaoongelea, sisi jukumu letu kama wachezaji na technical staff na yote ambayo yuko involved na team ni kutoa 100% kwa kile alichonacho kwa ajili ya kupata matokeo. Of course hatuna matokeo kichwani, lakini ni jukumu letu kupambana kwa kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata matokeo. So the rest itabaki kuwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu kutoa 100% ya tulicho nacho kuweza kupata matokeo, na nafikiri hicho ndio kitu kikubwa, kwanza kupambana na kupata the best out of it. So naamini wote tuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo.
Swali lingine?
Himidi, mwalimu amezungumza vitu vingi hapa kiufundi na amegusia maeneo ambayo wanaenda kufanyia marekebisho, lakini amekiri kwamba ni kweli mara nyingi mechi za hivi karibuni mnazocheza kwenye uwanja wa nyumbani mnakuwa na pressure kubwa, mnacheza kwa pressure kubwa, kwa maana ya kwamba mna demand matokeo mazuri. Tunaenda kucheza kwenye mechi dhidi ya Niger ni muhimu pia, na wewe ni mchezaji senior kwenye timu, kuna wachezaji wengi ambao ni wachanga na tumeona sasa hivi nje, kwa maana ya mashabiki na Watanzania kiujumla, mwamko umekuwa wa chini kidogo. Hii kitu inawapunguzia nyinyi morali ama ndo nyakati bora zaidi za nyinyi kwenda kuonyesha kitu bora, kwa sababu naamini hamtokuwa kwenye presha kubwa kama ambavyo ilivyokuwa hapo nyuma, watu walivyokuwa wanajadili sana kuhusiana na kikosi na vitu vinginevyo kwenye timu?
Kwanza kwenye mchezo wa mpira pressure ni kitu ambacho hakiepukiki, na nafikiri ndio ni moja kati ya vitu vinafanya uwe mchezo mzuri na mchezo unaopendwa. Kuhusu kutokupata matokeo katika michezo ya karibuni nyumbani sio kitu ambacho hata sisi tunapenda. Of course tunajitahidi kuweza kubadilisha hii hali kwa uwezo wetu, lakini kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, yani Mtanzania yote hii ni timu yake. Yani ukisema unakaa nyumbani au support team ni kama unaiacha familia yako. Sisi tunawahitaji sana wao kama wanavyohitaji sisi. Labda tuliwahi kuwa let down, lakini tunaamini kwa umoja wetu tunaweza kufanya kitu, yani kuanzia wachezaji, technical bench, federation na Watanzania wote kwa ujumla.
Swali lingine.
Mara nyingine naitwa Shomari kutokea Star TV, na ibidi kwamba sio support ya mpati, mashabiki wanajitokeza sana, labda unadhani
Na tunashukuru kwa hilo pia.
hata sisi wanahabari huwa tunawaunga. Unadhani tatizo ni nini? Ugumu unapatikana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hususan kwa timu ya taifa peke yake?
Siwezi kusema specifically tatizo ni nini, ila tunatakiwa tuwe na consistent, na consistent sio kitu cha siku moja. Ni unaamka asubuhi unashinda mechi 10, labda it has to start somewhere, na ndio ambapo tunapatafuta au tunataka tupaendeleze hapo. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusapotiana, yani ilikuwepo support na ipo na tunashukuru kwa hilo na tutaendelea kushukuru, lakini pia bado tunahitaji zaidi, kwa sababu kama mechi zinaendelea kuja mpya, ina maana na support inabidi iendelee kama mechi zinapokuja. Ina maana inaweza kuisha qualification hii ikaja qualification nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu hatuku qualify labda au tuliqualify inatosha hapo tutaki kuendelea. Hapana, yani tunahitaji hiyo support iwe consistently na sisi tuweze kudeliver consistently. So nafikiri ni hivyo tunataka tufanye.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Coach, tuwatakie kila la heri katika mchezo wa kesho dhidi ya Niger, muweze kuibuka na ushindi. Kila la heri Himidi, kwa upande wenu wachezaji pia.
Asante sana.
Shukrani. Hapo ndo tumekamilisha mkutano.